Rafiki, ni moja kati ya muda mzuri kabisa umewahi kutune in. Tumemaliza part 1, leo tuko part 2 ya mwendelezo wa somo bora kabisa kuwahi kutokea kwenye episode hii. Karibu tuendelee kujifunza. Usiache kumwalika rafiki yako. Karibu darasani. Amen.
Kwamba tulichokuwa tunafikiri sicho. Eh? Mbona kama mnataka kupigana? Tuko pamoja? Dada, tuko pamoja? Denisa, tuko pamoja?
Endelea kuelaborate.
Okay, basi tusome. Itabidi unao usome wakati nasoma. Usome angalau kimoyo moyo. Kwanza, nani anaongea? One of the principal Bible interpretation, lazima ujiulize who is speaking. Sawa eh? Si ndio? Understanding yake ikoje? Kwa sababu in the Bible there are devils speaking. Unajua hiyo eh? Yeah. There are ignorant people speaking. Nilikuwa naongea na pastor wangu mmoja juzi, Mafarisayo wakasemaje? Huyu ana ujasiri kwa sababu alikuwa amekaa karibu na Yesu. Nikamwambia, who is saying that? Baraza. Walikuwa wanaambia kina Petro. Okay, do you think ujasiri unapatikana kwa karibu na Yesu? Not necessarily. Petro alikaa karibu na Yesu miaka mingapi? Mitatu. Okay, alikuwa na ujasiri? Hapana. Alimkana mara tatu? Ndio. Is that cowardice? Is that cowardice? Yeah. Alikuwa na hofu? Alikuwa anaogopa atapigwa? Yeah. Kilichompa ujasiri ni nini? Alipojazwa Roho kwenye Matendo ya Mitume 2. Umeelewa eh? Kwa boldness is by the Spirit, not by staying with Jesus. Aliyekuwa anasema huyu ana ujasiri kwa sababu alikuwa anatembea na Yesu mtaani. Hiyo huandiki notes alichosema Farisayo kama notes ya mwalimu wako. A Pharisee is not your teacher. Kwa sawa eh? Kwa you observe who is speaking. Sawa eh? Sasa tayari tumeshaonyeshwa kwamba Eliphaz, Bildadi na Sofari kulikuwa na vitu hawajasema vizuri dhidi ya Daudi, ya Ayubu. Sawa eh? Ukisoma pale mbele kwenye 32 mstari wa ngapi pale? Mstari wa 3. Akasema tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu kwa sababu hawakupata jawabu. They had found no answer. Alafu akasemaje? And yet had condemned Job. So tunaweka tunasoma nini? People who were condemning whom? Job. Umeona shida eh? So you are reading people ambao wana condemn mwingine. Angasemaje? Lakini hawakupata jawabu, lakini wamemhukumia Ayubu makosa, lakini wao wenyewe hawakupata majibu ya shida ya Ayubu ilitokana na nini. Kwa you may be reading from the eye of person who is condemning another. Wewe ukaandika notes ya nini? A person who is condemning. Nomino ya condemning ni nini? Ni condemner. Itakuwa mojawapo kati ya hizo. Sawa eh? So you are reading condemnation and you are writing notes. So, wow, amesema kweli kabisa. Denise bado hajaelewa. Sasa umegundua kwamba asema Elihu anasema even the three guys were not right, including Job. Kwa tukirudi nyuma kuanzia 1 mpaka 32, utasoma kwa umakini sasa. Will you be careful reading chapter 1 to chapter 31? Yes, because now Elihu ametupa nini? Alert. Kama be careful how you take notes from who? From Job, Eliphaz, Bildad and Zophar. Ina make sense? Hiyo ni, is that a rocket science? Denisa, is that a rocket science? Unahitaji tu kuwa na ubongo wako hapa uelewe. Sasa sawa eh? Nauliza tena, ina make sense au ni hard stuff? Ina make all the senses, si ndio eh? Kama sio 5 senses unaweza kuongeza the 6th sense. Okay, 22 sasa. To test it tu. Tusome honestly, like just let's flow, hamna tabu. Tutembee tuamba amba amba na maneno. Verse 1. Verse 1 nasemaje? Ndipo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, who is speaking? One of Job's friends. Alikuwa anasemaje? Angalia.
Can a man be profitable? Ngoja nisome Kiswahili. Je, yumkini mtu yeyote aweza kumfaa Mungu? Cheki, angalia pozi la maswali yake. Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. Je, Mwenyezi Mungu hupata furaha katika wewe kuwa mwenye haki? Au kuwa ni faida kwako kwamba wafanya njia zako kuwa timilifu? Kwa anamwatake. Je, ni kwa wewe kumcha yeye anakukemea na kuingia hukumuni nawe? Maana anasema hivi, anamwambia Mungu ndiye anayekupiga. Anamwambia, wewe unafikiri unapigwa kwa sababu wewe ni mtakatifu, uko fresh? Kutakuwa na kimeo umefanya. Kwa yeye anaamini, angalia mentality ya Eliphaz, anaamini ukiwa vizuri na Mungu hupati changamoto yoyote. Anasema wewe unajifanya kosa la Ayubu, wewe unajifanya kuwa mwenye haki, huna kosa. Wewe unafikiri Mungu anakupiga kwa sababu uko sawa? Kwa anamwambia utakuwa kuna kimeo. Yaani hii ni akili ya kilokole kabisa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuimba anaitwa Dada Bahati Bukuku. Akasema walokole wenzake wakaanza walipopata shida wakaanza kumtengenezea kwamba utakuwa umemkosea Mungu wewe. Hiyo ndo mentality ya walokole wengi. Sio kama mnaelewa eh? Mtu akipata changamoto wanajua kuna mahali umezingua na Mungu. Hii ni mentality ya Elifazi. Kwamba ukiumwa ugonjwa, cha kwanza unatubishwa, unaulizwa umefanya nini? Pengine uliwahi kuzini, pengine uliwahi kumwibia mtu, pengine wafikiri shetani anatafuta changamoto ndio afanye nini? Akuattack. Ndio maana hakuna watu wanaogopa, yani kuna Wakristo wanaogopa kupata changamoto. Kwa sababu image ya kwanza umemkosea Mungu. That is not a good mentality. Kwa unaweza ukasema kwa nini Paulo alikuwa anapigwa kila mara akienda kuhubiri, amefungwa mara nyingi? Paulo atakuwa alikuwa na kimeo. Kuna mambo atakuwa anafanya kwa siri, hatujui. Kwa nini uteswe namna hiyo? Umeelewa eh? Kwa ukiwa na ugonjwa, wachungaji labda wawili watatu wamekuombea muda mrefu, unajua mentality yao. Una kimeo. Mimi nilikuta mtu anamtoa pepo, wakiona alipochelewa akagundua kutakuwa na kosa la mama yake au kuna kitu amekifanya pepo lo halitaki kuondoka. Kwa there must na ulichokifanya it has to be sin. Na basically walokole wana group the best sin. Ukiusengenya hamna issue sana. Ila ukionekana umepata changamoto, hajawahi kuzini. Hajawahi kuzini. Unajua sin huwa ni ukubwa wa sin is cultural. Kibongo bongo ukisema uongo you are safe. Ukizini you are not safe. Two things involved. Marekani ukisema uongo two things involved. Ukizini you are safe. Umeelewa culture? Ndio maana mtoto wa kizungu akizini atamwambia baba yake au mama yake ukweli. Ipo? Kwa sababu hataki kuwa muongo, kwa sababu kumdanganya baba ni dhambi kubwa. Umeelewa hiyo context eh? Lakini mtoto wa kibongo akizini atamficha baba yake na mama yake, kwa sababu ni afadhali kusema uongo kuliko kuzini. Si ndio? Si ndio? Umeelewa context eh? Okay. Nataka niende kwenye rushwa. Ngoja tuache leo. Sababu kuna sehemu rushwa sio kitu cha hatari sana kwenye nchi zingine. Kama Afrika, ukila rushwa, China, ukila rushwa, umeelewa tofauti eh? Context ndio inaeleza ukubwa nini? Wa dhambi. Sawa eh? Sio Mungu. Dhambi context za dawa ya dhambi kwa Mungu ni moja ile ile. Sawa eh? Sawa eh? Sawa. Niliwachekesha siku moja kanisani. Sijui kwa nini tunaenda huko. Nikamwambia, do you know kaka na dada waliozini kanisani wanaweza wasio na impact mbaya kwenye kanisa kama dada msengenyaji. Yule anaweza akaifanya kanisa ikawa down. Si ndio eh? Ameona udhaifu wa yule mzee wa kanisa, kashawaambia watu wote huku. Akisimama pale hakuna mtu anayepokea kwake. Kumbe kuna kadada kameharibu.
Ila kuna watu wawili wamezini, wanajua wawili tu wamepotea. Unajua damage yake? Wao wawili ndo inawatafuna. Ila damage ya haka kambea. Na walokole wanajua kusengenya. Wanasengenya kiroho. Anaambia yani, unaona mchungaji alivyokuwa siku hizi, yani tumuombee jamani. Yani haya mambo ya dunia, yani tumuombee mchungaji. Yani mchungaji yule unaona eh? Anasema na wakimaliza Mungu shahidi, hawataomba, wanatawanyika. Kwa sababu wamepata alichokuwa wanataka. Unajua kusengenya ni kutamu. Ndio maana inahitaji ukuaji wa kiroho kutosengenya watu. Unaitwa kula ubuyu. Unapotaka kutoa ubuyu, una feel good. Umewahi kumsema mtu na unajisikia vizuri? Mimi nimewahi kumsema mtu. Mama yangu ndiye alinikomeshaga kwenye kuwasema watu. Nilimsema bro, nilimchana chana. Mpaka mama akasema ni mtoto wangu pia. Niliumia sana baada ya kusema hivyo. Okay, twende huku. Tulikuwa wapi jamani? Kwa wakiona kwamba una changamoto, mentality ya Elifazi tunaweza tukawa tunaiona hapa, lakini it is spread, iko everywhere. Iko everywhere. Upate changamoto tu. Changamoto tu. Sema, yani hujapata mtoto mpaka leo. Sekondari ulikuwa unakaaje? Sasa sekondari inahusiana na nini? Yaani unaona kwenye ulipokuwa na boyfriend wako wa kwanza hamkuchanganya damu. Hauna blood covenant. Ya, lazima wakutafutie kuna kimeo tu mahali. Yani it cannot be like just like biological something wrong somewhere. It has to be certain sin you committed. Na kwa Wayahudi ilikuwa deep kiasi kwamba alimuuliza Yesu, yule mtu alikuwa kiwete tangu tumboni. Tangu tumboni. Angalia swali la kijinga. Ni nani alikuwa amefanya dhambi kati ya huyu mtu ana miaka 30 na ngapi sijui na wazazi wake? Hivi jamani, akili kama inafanya kazi. Mtu amezaliwa kiwete, ametenda dhambi sehemu gani tumboni? Yaani dhambi gani huko tumboni amefanya? Umeona ilikuwa the mind is so skewed. Unajua eh? Akili imeenda upande mpaka imetoboza. They think everything which is wrong is a result of sinfulness against God, and actually that is God at work. Hiyo mentality iko deep sana kwa watu wengi. Sawa eh? Na inawezekana wengine mnayo hapa. Tutachukua chepeo tuchomoe, tutupe kule. Like, how can you have these problems? Imagine sasa, kwa mfano ukitokea na series of matatizo. Series ya matatizo. Bora uhame kanisa. Unaona yule, yani baada ile ya kwanza, ile ya pili, ile ya Mungu aliponya kanisa jamani. Kuna kitu Mungu anaongea. Kwa sababu watu wengi wanajua Mungu anaongea kwenye matatizo. Hamwezi mkawa kwenye raha Mungu akawa anaongea. Ajali zikizidi kuna kitu Mungu anaongea. Kuna kitu Mungu anaongea. Unaona ajali zimetokea nyingi. Mungu anataka Tanzania itubu. Ni dhambi za hasira ya Mungu imefurika. Imemfika Mungu hapa. Mungu yani anasema kikombe cha Mungu kimefurika. Kimejaa. Na wale manabii wake wanaopenda hasira ya Mungu anasema hasira ya Mungu ime. Na unaambiwa hasira ni matendo ya mwili. Kwa hiyo Mungu anatembea kwenye tabia mbaya. Unaambiwa hasira ukaa vifuani mwa wapumbavu. Kwa hiyo huyu Mungu naye sitaki kusema. There are words I cannot say against God. Anyway, tuachane na hiyo. Tutadili nayo kwenye tabia ya Mungu. Kuna somo la God's true nature. Sawa eh? Lakini angalia anasemaje? Mstari wa 4 anasemaje? Je, ni kwa wewe, angalia hapa, ni kwa wewe kumcha yeye anakukemea? Anasema is God, Mungu anakureprove kwa sababu you fear him. Kwa anataka umwambie no way, you must have made some mistakes. Umeona eh? That's Eliphaz talking. Nikisoma tu hapa siwezi kutumia mistari yake ya chini. So especially if you understand true nature of God. Anasemaje? Je, uovu wako sio mkuu? Anasema, is it not that your wickedness is great? Kwa anamwambia Ayubu, wewe ni muhuni. Uwezekani ukateseka hivi, una ngwa ngwa, una nini, watoto wamekufa. Wewe lazima utakuwa muhuni, usituzuge, hautuonyeshi tu uhuni wako, lakini angalia, jichunguze huku ndani kwa ndani, utakuwa na vimeo. Umemkosea nini Mungu?
You see the mentality? So observe, unachukua mstari wa 21 na wewe unakuwa na mtuhumu mtu. Akamwambia kwa hiyo shida yako ukimjua Mungu utakuwa na amani. Kama vile kila anayemjua Mungu ana amani. Alafu mabaya hata kuja, mema ndio atakayokuja. Are you still using the same verse mpaka hapo? Twende, anasemaje? Kwa kuwa angalia anavyo hii hapa, hatujasoma sehemu yoyote Ayubu amefanya madude haya. Nao angalia vitu anavyomhukumia Ayubu. Akasemaje? Kwa kuwa umetoa dhamana kwa nduguyo bure na kuwavua nguo zao walio uchi. Do you know, hii ni accusation mbaya sana. Hii ni kuaccuse mtu beyond measure. Kumvua nguo aliye uchi, how do you explain that? Kwanza yuko uchi, alafu kamvua nguo aliye uchi. Bado unampenda Elifaz? Anambia Ayubu, utakuwa umezingua. Angalia, umemvua nguo aliye uchi. You have stripped the naked of their clothing. 17 anasemaje? Hukumpa maji ya kunywa aliyechoka, nawe umemnyima chakula yeye mwenye njaa. Kwa anamwambia wewe ni mchoyo. Anasemaje? Lakini huyo shujaa nchi ilikuwa yake, na huyo mwenye kusifiwa yeye alikaa. Anamzungumzia Mungu. Umewafukuza, angalia, umewafukuza wanawake wajane hali ya utupu. Shabash. Umefanyaje? Umewafukuza wanawake wageni wajane hali ya utupu. Wa 9, na mikono ya mayatima imevunjwa. Hivi jamani, anamwambia huyu mtu ni uhuni sana. Unajua kuvunja mikono ya yatima? Kwanza yatima na ukavunja mikono. Mjane umemfukuza hana nguo. Aliye uchi umemfukuza. Unasomaga haraka hapa eh? Akasemaje? Angalia anaposema 10. Pay attention to 10. Kwa hiyo umezungukwa na mitego. Umegundua chanzo cha mitego eh? Vitu alivyofanya hapo juu. Umezungukwa na mitego na hofu ya ghafla ya kutaabisha. Anasema, au je, huoni giza na maji mengi yanayokufunika? Je, Mungu hayuko mbinguni? Tena tazama umbali wa nyota jinsi ilivyo juu. Nawe wasema Mungu anajua nini? Je, ataweza kuamua kati ya giza kuu? Anasemaje? Mawingu mazito ni kifuniko chake. Hapa anaeleza habari za Mungu eh? Asione, naye hutembea juu ya kuba ya mbingu. Je, utaiandama njia ya zamani waliokanyaga watu waovu, ambao walinyakuliwa kabla ya wakati wao, msingi wao ulimwagika kama kijito cha maji. Kwa anasema hii hapa unapunguziwa umri wa kuishi kama wengine walivyopunguziwa kwa sababu ya mambo aliyofanya. Anasemaje? Naye ndiye aliyezijaza nyumba zako vitu vyema, lakini mashauri ya ovu na yawe mbali nami. Wenye haki huyaona haya wakafurahi, na wasio na hatia huwacheka. Angalia, wasema hakika wao waliotuinukia wamekatiliwa mbali, na mabaki yao moto umeyateketeza. 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Mwacho mwambie eh? Asemaje? Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Anamwambia nani? Ayubu. Asemaje? Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Pay attention to that. Kwa anamwambia Ayubu, umemwacha nani? Mungu. Ukimrudia Mwenyezi Mungu utajengwa. Ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Anasema na hazina zako ziweke mbali na mchangani. Umeshaelewa sasa shida hapa eh? Kwa anamwambia Ayubu alishagombana na nani? Na Mungu. He's living kwenye nini? Uovu. Ameshafanya makosa mengi, hapa analipizwa. Tumeshaelewa sasa eh? Okay, 20, 30, 32. Tunazungumzia ukuaji wa kiroho eh? Sawa? Kwa umegundua sasa unaposoma Ayubu, read everything. Siku ya kwanza nasoma Ayubu, nilikuwa natoka safarini ya Arusha, ilikuwa tunaendesha usiku. So I have to read it along the way kutoka Arusha mpaka Dar, nikamaliza chote. Nilisema njiani nilikuwa mjinga sana. Nilipofika hapa macho yangu akafunguka. Akasema What did I say about God did kwa kitabu cha Ayubu? Okay. Mstari wa ngapi tulifika? Kwenye 32. Kumbuka tunazungumzia ukuaji wa kiroho na tuna compare does spiritual growth come with age? Umekumbuka eh? Aha, kwa hiyo turudi tena kwenye somo letu. Hiyo ilikuwa ni mazungumzo baada ya habari. Mstari wa ngapi? Wa 4. Asemaje alikuwa asemaje mstari wa 4 ni wa msingi sana. Asemaje? Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu. Kwa alisubiri nini? Kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye. Umeelewa sasa eh? Kwa kijana aliamua kuacha wazee wafanye nini? Watembee.